Kama tulivyokuahidi, mjadala wa vipi makamu wa rais wa Tanzania anapaswa kuapishwa kuwa rais wa taifa hilo umeanza kushika kasi licha kwamba katiba nchini humo inaeleza bayana hatua zinazopaswa kufuatwa iwapo rais aliyoko madarakani ataachia madaraka kwa sababu mbalimbali ikiwamo kifo. George Njogopa amekuwa akifuatilia mjadala huo na hii hapa ni taarifa yake.
Katiba inasema kwamba rais aachiapo madaraka kwa sababu ya aina yote ile, makamu wake ataapishwa kuchukua nafasi hiyo, na mara baada ya kufanya hivyo atajadiliana na chama chake cha siasa kwa ajili ya kumteua makamu wa rais. Na wakati ambako taifa likiendelea na maombolezo ya kifo cha Rais John Magufuli aliaga dunia Jumatano jioni, kinachosubiriwa sasa ni kwa namna gani makamu wa rais Samia Suluhu Hassan atakula kiapo cha kuwa rais mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa vyovyote vile, Tanzania itakuwa imeingia katika rekodi nyingine kwa kuondokewa na kiongozi wa nchi akiwa bado madarakani, na itaandika historia mpya kwa kuwa na rais wa kwanza mwanamke tangu ilipoanza kujitawala mnamo mwaka 1961. Ingawa wengi wanaojadili suala hili la makamu wa rais kuchukua nafasi ya urais kamili wanafanya hivyo kwa kuzingatia mwongozo wa kikatiba. Hata hivyo, baadhi yao wanajikuta wakiingia katika mtego wa kushindwa kufafanua bayana hatua zinazopaswa kufuata. Baadhi ya wataalamu wa sheria wanasema kwamba katiba imetoa mwongozo unaoeleweka inapotokea tukio kama hili la kuondokewa na kiongozi mkuu wake wa nchi. Mwanahabari wa siku nyingi na msomi wa sheria Deodatus Balile anasema katiba ya nchi imeweka bayana muda ambao makamu wa rais anapaswa kuapishwa kuwa rais kamili tangu rais aliyekuwa madarakani kuachia wadhifa wake huo.
Kwa hiyo tutegemee ndani ya saa 24 au 48 Mama Samia ataapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutapata jina la mteule. Na kwa sababu Mama Samia anatokea Zanzibar, huyo mteule wa makamu wa rais ni lazima bara, ambaye ni mshirika katika serikali ya muungano ambayo kuna Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hiyo haina utata, na Tanzania kwa kweli iko wazi, iko kwenye katiba hii, zipo kwenye mitandao, zipo kwa kila mtu.
Tanzania kwa sasa iko katika maombolezo ya siku 14 huku wananchi wake wakiendelea kusubiri kujua jinsi taratibu za mazishi ya mpendwa wao Rais John Magufuli aliaga dunia akiwa amekaa madarakani kwa miaka 6. Rais Magufuli alionekana hadharani kwa mara ya mwisho ilikuwa ni Februari 27 wakati alipokuwa akimwapisha katibu mkuu kiongozi mpya Dr. Ali Bashir kufuatia kufariki dunia kwa katibu mkuu kiongozi wa awali John Kijazi ambaye aliaga dunia Februari 17. Lakini kabla hapo Rais Magufuli alionekana hadharani mara kadhaa ikiwemo katika matukio ya uzinduzi wa daraja jipya la juu eneo la Ubungo na kituo cha mabasi ya kimataifa eneo la Mbezi Luis.
Ni lazima Dar es Salaam liwe jiji kweli la kisasa. Ni lazima Dar es Salaam ibaki kwamba paliwahi kuwa makao makuu ya nchi yetu.